Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, kwa niaba ya wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini, anawakaribisha wananchi kwenye maonesho na sherehe za Nane Nane yatakayofanyika kitaifa Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mgeni rasmi siku ya ufunguzi ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, na siku ya kilele tutakuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya mwaka huu, Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0768 599 101 au 0756 327 998. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya.
Nakushukuru sana Askofu Mwaikali na viongozi wenzio kuipigania amani. Tulihofu sana namna gani utaweza kuepusha uvunjifu wa amani katika eneo hili ambalo lilikuwa tayari mioyo ya watu imevunjika na iko tayari kufanya lolote. Bwana amekisikia kilio chenu. Nitumie nafasi hii pia kwa ajili ya KKAM kwa kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea na kuwaacha wale kondoo 99 kwa kuwa wako kwenye malisho yao. KKAM mmejibia kiu ya watu hawa kuyanywa maji maangavu. Asanteni sana. Nikuhakikishie kiu hii ni kubwa sana. Tumesubiri kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 60 hatukubahatika kupata uhuru wa kuyanywa maji yaliyo maangavu. Nawapongeza kwa ukomavu, yani ninyi KKAM wa kitheolojia, hata kutambua kwamba askofu aliyewekwa wakfu kwa mfuatano wa kimitume hakupo kutanguliwa bila sababu. Hapakuwa na sababu yoyote ya kumvua Askofu Mwaikali katika mfumo wa kimfuatano wa kimitume. Hapakuwa na sababu yoyote. Ninyi wenzetu umeonyesha ukomavu wa kiteolojia jinsi ya kuheshimu mifumo ya kikanisa ambayo haipaswi kutikiswa ovyo ovyo. Pendwa mkuu wa kanisa la KKAM, nataka nikuhakikishie kanisa hili kwa njia ya dayosisi hii limepata kibali na litakuwa na nguvu na litapanuka haraka sana. Kanisa lako limejibu kiu ya kufungwa kwao kwa miaka mingi. Waliutafuta uhuru, leo uhuru umepatikana na kiu halisi iliyosubiriwa inajibiwa na kanisa hili na dayosisi hii.